Ndugu zangu, kwa mfano mtu aliyekuwa akilipwa mishahara hewa na posho za watumishi hewa hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Zile bilioni 381 zilikuwa zinaenda kwa watu, hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Na ndio hao utawakuta wanapiga kelele, maisha magumu. Sasa kama mshahara mnapata, maisha magumu yako wapi wewe? Na tunatoa wakati, maana yake palikuwa na kitu fulani kilichokuwa kimefichika, hela zimepotea mfukoni. Maana yake alikuwa amezoea kupewa hela za bure za namna hii. Kwani nani hajui? Hapa Dar es Salaam, mstahiki Meya, unafahamu apartment zilikuwa zimepangishwa nyingi tu, sasa zimeshuka bei, zimeshuka bei. Vijana wenye hela za ovyo ovyo, ulikuwa unakuta mtu ana washikaji hata 10, hana tatizo kwa sababu fedha anayo ya kuwatunza. Ni ukweli, nani hajui? Palikuwa na viti vya kulipiwa, anasema hiki kiti changu kwenye baa hakuna mtu kukaa, kinalipiwa au milioni moja moja kila mwezi. Watu walikuwa wanafanya kufuru. Sasa wa namna hiyo akikosa hela hizi lazima atasema hela zimepotea, lazima. Huwezi ukategemea mtu aliyekuwa amezoea kusafiri nje kila wiki afurahie hatua tunazozichukua. Watu walikuwa wanapishana, wanabadilishana nguo na mabegi airport. Nawaambia ukweli ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Watu walifikia kwenye bodi fulani, ninyi kule hamjui kule, huku mimi najua. Wanaamua kwenda kufanya board meeting, hawakai Tanzania, wanaenda Dubai. Wapo na machifu executive wa namna hiyo wapo, na wakishaenda kule, ile board member wale wanakuja wanakaa, wanampandisha mshahara kwa mwezi mpaka milioni 40. Mshahara wangu mimi ni milioni 9. Naeleza ukweli. Nikasema hizi lazima tuzikate. Wao wamesomaje hawa? Anayetaka kufanya kazi afanye, ambaye hataki aondoke. Tumezikata mwisho 15 milioni. Akiona hawezi aondoke. Wako wangapi hapa wa kufanya kazi hizo? Wengi tu, na wako committed. Issue si kuwa professor, issue ni commitment ya moyo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo hao usitegemee watafurahi. Mtu aliyepata ajira kwa kutumia cheti feki alichokinunua Kariakoo hawezi akafurahia kufukuzwa. Kwa hiyo mimi najua watu 12,000 niliowafukuza wenye vyeti feki hawawezi wakafurahi, na hao ndio wataposti kwenye mitandao, watazungumza kila kitu, lakini ni 12,000 tu. Kwa hiyo wanapotukana, mimi najua hawa ni wale 12,000. Tanzania ina watu 52 milioni. Kwa hiyo wakitukana hao wala I just enjoy, kwa sababu wala hawatupi shida. Na wala ukweli ndugu zangu, wala sishtushwi sana na malalamiko yanayotolewa na baadhi ya watu. Natambua ukimtumbua mtu jipu ni lazima atalalamika, lakini likipona baadaye anaweza akafurahia. Kwa hiyo kelele hizi zinazopigwa ni za watumbuliwa majipu, ambazo kwa hakika kabisa naweza kusema sio zinaungwa mkono na wananchi, bali wananchi wanawapuuza kwa sababu walichoka kuibiwa hela zao.
Angalia kwa mfano kwenye ukaguzi uliofanyika hivi karibuni. Nataka niwaeleze, na bahati nzuri wakurugenzi mko hapa. Kwenye halmashauri 140 zilizokaguliwa kwenye pembejeo, fedha ambazo zimekutwa ambazo zimesupplyiwa pembejeo hewa zina thamani ya bilioni 57.9. Nafahamu wengi wa wakurugenzi ni wapya, lakini pamefanyika huo mchezo mpaka Chato kwetu. Chato walikula bilioni 1.5 na watu walikuwa wanawaandikisha tu, hata waliofariki. Kuna mwenyekiti wa wilaya ameshafariki zaidi ya miaka 10, aliandikwa amechukua pembejeo, wanaita vocha, si ndio? Mama yangu wameshachukua wakamwandika. Mama yangu hata kutembea anatembelea na fimbo, hata amepewa ya ajili ya kulima. Walipomuuliza akasema, na watumaga wajukuu wangu kwenda kununulia vocha pale. Walipomuuliza ulichukua vocha ya pembejeo? Nilimtumaga watoto wangu wananunulia ka vocha, alafu napiga nina bipu. Yeye anafikiri ni vocha ya simu, kumbe wenzako ni vocha ya pesa. Bilioni 57.963. Nimeshawaambia Wizara ya Fedha wapeleke hizi takwimu TAKUKURU ili wakachunguze vizuri. Kwa hiyo niwaombe wakurugenzi, kama una halmashauri yako kuna watu walifanya fanya huko nyuma, wewe jisafishe, usiwafiche fiche, watakuletea matatizo. Kila mmoja abebe msalaba wake. Wapo wamehusika tu watu wengine tu, wengine watendaji serikalini, lakini hata kwenye kaya maskini TASAF tunakopa pesa za kutosha kwa ajili ya kusaidia kaya maskini. Kuna kaya maskini hewa 57,000. Mengine ni aibu kuyazungumza. Mtu anaandika kaya zake hewa ambazo hazipo, ambazo zile fedha zingeenda kusaidia Watanzania maskini, wakina mama wajane, yatima, wanajiandikia. Wanafunzi hewa, tulipoanza kupeleka hizi fedha, wanafunzi hewa wako 65,000 kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Mikopo hewa ya wanafunzi wa chuo kikuu wako 8,500. Hii ndiyo Tanzania. Sasa mjiweke ninyi kwenye picha hiyo, muwe ndiyo mimi. Umelikuta ni Tanzania liko hivyo. Kila mahali unapogusa kuna uozo, mngefanyaje? Ningekuwa Mhehe ningejinyonga nikasema swera. Lakini ubaya mimi sio Mhehe. Angekuwa makamu mwenyekiti hapa angesema swera, akanajinyonga kamba. Na ndiyo maana tumesema lazima angalau tupunguze huu uozo. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wenye viti, mstahiki meya, mamea, wakurugenzi, hebu twende pamoja katika vita hii, mkasafishe huko mnakokwenda. Na mimi ninavyowaona ninyi, asilimia kubwa ni wapiganaji kwa ajili ya taifa hili. Ni lazima taifa hili tulibadilishe. Taifa hili ni letu, tumepewa na Mungu. Tunapozungumza sio kwamba tunapiga kelele, tumeyaona. Na sisi wenzenu yanatupa uchungu. Ninaomba uchungu huo mnaoupata Tunaoupata sisi na ninyi muupate na wananchi waupate kwa ajili ya kutengeneza nchi mpya. Kwa sasa hivi katika hatua hizi tu ndogo ambazo tumeanza kuchukua, uchumi wa nchi yetu unakwenda. Katika Afrika Tanzania ni ya pili au ya tatu katika uchumi wake unavyokuwa. Na tukifikia target vizuri, tukafikia kwenye 7.4 kama ile anticipation inayotolewa na kimataifa, tunaweza tukawa wanne duniani kwa uchumi kukua, tukitanguliwa na Ethiopia ambao uchumi wake unakuwa kwa 8.3. Sisi tuko ranked pamoja na India, uchumi wetu unakuwa by 7.2 kwa mwaka huu kama tutaenda vizuri. Kwa sasa hivi uko kwenye rate ya 7 mpaka 7.1. Tuko kwenye traka ya kweli. Inflation sisi imeshuka kutoka kwenye digit ya juu mpaka sasa hivi inflation iko kwenye 5%. Sasa kama wako wachumi wazuri katika nchi hii, wao wanatumiaga indicator zipi? Unaweza ukakuta mtu mwingine anabwabwaja tu. Hizi ndizo indicator za kimataifa. Tulipoingia madarakani, we were the second, tulikuwa kwenye tano bora. Cote d'Ivoire ndiyo ilikuwa inaongoza. Sasa wanaotuzidi ni Ethiopia tu 8.3. Inflation is just 5. Katika nchi zote zinazotuzunguka haipo nchi yenye inflation ya 5%.